Ninazo taarifa kutoka pale mitaa Twiga na Jangwani, nazungumzia katika kikosi cha Young Africans, na taarifa hizi ni kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi, na hii ni kuhusiana na kuomba mwezi. Sasa sijui mwezi huu ambao anauomba ni kwa ajili ya kufanya nini, na yeye anasema pia kuhusiana na taarifa hiyo, anasema tumeona ni mtu sahihi kwa kikosi chetu. Tunachofanya kwa sasa ni kuweza kupandisha ufiti wa mwili wake, lakini pia tunataka ajue falsafa ya soka letu. Tunahitaji siku 30. Sasa kwa nini imekuwaje? Mambo yanaenda vipi vipi? Karibu sana. Taarifa mimi ninayo, nitakufahamisha kwa undani zaidi. Kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, na kukumbusha tuweze kujiunga kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati, na utakuwa rasmi mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Na mimi hii ndio kazi yangu kuhakikisha kwamba kila taarifa mpya basi inakwenda kufikia kwa ukaribu zaidi. Uko poa, uko vizuri? Mimi niko fresh, niko safi na kazi na endelea kama kawaida. Sasa taarifa nilizonazo ni kutoka pale ndani ya kikosi cha Yanga. Kocha Nasreddine Nabi amewaambia mashabiki kwamba anahitaji siku 30 za mechi za mazoezi kuweza kuwaonyesha ubora uliomshawishi kuweza kumsajili winga mpya Chico Ushindi ambaye yupo katika kikosi hicho kwa hivi sasa. Na Nabi amesema kwamba hajabahatisha kuweza kumsajili Chico, ni mchezaji mwenye hadhi ya kuweza kuvaa uzi wa Yanga ambaye walijiridhisha juu ya ubora wake wakiwa pia wanamjua kwa muda mrefu, ukiachilia mbali video za ubora wake ambazo mashabiki wanatambia kwenye mitandao mbalimbali, kwa maana zile skills videos tunafahamu zinakuwepogi kwenye mitandao. Anasema kwamba kiufundi Chico anahitaji siku 30 kuingia kwenye soka la ubora wa Yanga inayosaka kwa udi na uvumba ubingwa wa ligi kuu bara na kombe la shirikisho. Kiufundi Chico anahitaji siku 30 kuweza kuingia kwenye ubora wa kikosi kwa maana ya kuweza ku perform, na anasema hivi, unajua hapa mwishoni hakuwa anatumika pale Mazembe, lakini huyu ni mchezaji ambaye tunamjua kwa muda na tunajua ana ubora ambao utaisaidia timu yetu. Ndivyo Nabi ambavyo anasema, na anasema tumeona ni mtu sahihi kwa kikosi chetu. Tunachofanya kwa sasa kwanza ni kupandisha ufiti wa mwili wake, lakini pia tunataka ajue falsafa ya soka letu kwanza ili awe sambamba na wenzake. Hili linahitaji kama siku 30 hivi, ndicho ambacho Nabi ana kiamini, na kwa siku hizo 30 anaamini kwamba pia ufanisi utaongezeka zaidi kwa Chico Ushindi, lakini pia kwa timu kwa ujumla, na mashabiki watafurahi zaidi kuweza kumuona mchezaji huyo. Anasema ila ndani ya muda huo tutakuwa tunampa dakika za kucheza taratibu kama 20, 15 au hata dakika 30 ili azoee taratibu, na tunaamini kwamba ndani ya muda huo mashabiki watajua ubora wake. Ndicho ambacho amekikazia zaidi kocha Nasreddine Nabi. Lakini pia Cedric Kaze ambaye ni kocha msaidizi anaamini hivyo kwamba mambo yatakwenda vizuri. Anasema hivi, ukimwona mazoezini utashuhudia hili ninalokuambia. Anajua sana kutengeneza pasi za mabao, ni swala la muda, watu watakuja kufurahia usajili huu kwa muda mchache ujao. Ndivyo ambavyo anasema. Tuna mechi nyingi bado ambazo atacheza na kuthibitisha ubora wake, lakini taratibu tutakuwa tukimpa muda tutakapoona anaimarika. Ndicho ambacho anataka kuweza kukifanya. Kwa hiyo ndani ya siku 30 anaamini kwamba Chico Ushindi atakuwa kwenye ile ubora, lakini pia atakuwa ni mchezaji tayari ambaye anaweza kuweza kuendana na falsafa ya timu kwa maana ya kuweza kukop na wachezaji wenzake, lakini pia kikosi kwa ujumla pamoja na falsafa za Mwalimu. Chico Ushindi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda akawa tishio zaidi. Sasa hii ni mchezo kama bahati nasibu hivi, kwa sababu alimchukua Chico Ushindi alafu akamuuza Mukoko Tonombe. Sasa kama mahesabu yakikataa, maanake ni kwamba Yanga huenda wakajutia biashara ambayo wameifanya. Sasa ili wasijutie biashara ambayo wameifanya, inabidi mchezaji pia aweze kuweza kuonyesha kiwango, licha ya kwamba wachezaji kama kina Mukoko Tonombe hawakuhitaji hata mwezi mzima. Tuliona tu kwenye usajili wao, mechi za mwanzo walianza kuweza kuperform na aliendelea hivyo mpaka siku ya mwisho ambayo ameondoka au ameelekea TP Mazembe. Mukoko alikuwa bado kwenye kiwango bora sana. Kwa hiyo sasa kwa Chico wanasema apewe muda siku 30, tuone huenda kukawa kuna mabadiliko. Kwani wananchi nyewe mmemuonaje Chico Ushindi mpaka sasa hivi? Kile ambacho anakifanya ni kiwango bora au bado kweli anahitaji hizo siku 30 kuweza kupandisha kiwango chake au ndiko vipi vipi? Karibu sana, yaache maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Kwa sasa hivi nakukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe. Baadaye tena.
Hakuna siri yoyote zaidi ya kujipanga, na tumekusudia kuwapa furaha wanayanga. Hatuna siri, ila tunacho kikosi kizuri, tuna technical bench nzuri, tuna management nzuri, tuna uongozi mzuri, tunapata support kutoka kwa wanachama na washabiki. That's it. Hatuna siri nyingine yote.
Tunazungumziaje kikosi cha Young Africans? Tunaona wachezaji wakiwa na rotation, wanaingia wanatoka, wengine wanaingia, lakini hata tumeshuhudia katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup rotation ipo, lakini bado na magoli yanapatikana.
Hilo ni swala technical la walimu wenyewe, na kwa sababu sisi hatuimbi tuna kikosi kipana. Sisi tunaonyesha tuna kikosi kipana, hatusemi tu alafu baadaye matokeo hayako. Kwa hiyo ni kazi kubwa inayofanywa na staff wa technical bench chini ya Nabil Professor. Kwa hiyo all in all, ninarudia ni kwamba tunao uwezo wa kushindana kwenye ligi hii na kushinda kikombe. Nasubiri muda, inshallah tutashinda hichi kikombe bila wasiwasi. Tuna timu nzuri, yani tuna, alafu it's not about team, tuna squad. Unajua unaweza ukawa na team first 11 tu, ikitokea mmoja amepata dharura au anaumwa au ana kadi, shida. Sisi tunayo squad ya kushinda vikombe vinavyopiganiwa nchi hii this season.
Haji, wanayanga ni watu wa aina gani? Kwa kuwa na kuuliza swali hili, tumeona mkiintroduce kitu wanakipokea, kujisajili kutumia mtandao kidigitali, tunaona wanaopokea vizuri, Kilinet pia wanakuwa mashuhura wa jambo hili. Unazungumziaje wanayanga katika kupokea mambo ambayo huwa mnawapa?
Unajua sio wanayanga, hawa ni wananchi. Unapozungumzia katika upokezi usiwaite sasa wanayanga, ni wananchi. Ndio wananchi walivyo. Wananchi ni watu ambao wanasikiliza viongozi wao. Mwananchi ni mtu ambaye anatii maelekezo ya kiongozi wake. Wananchi kwa kifupi ni watu waadilifu katika swala la maelekezo. Kuna urahisi sana kufanya kazi Yanga kuliko nilipokuwa, kwa sababu huku watu wana